Jamani, anasema tupo unyonyo hadi tamati. Ndio ina maana gani ndugu yangu? Haya, karibu kwenye kibiashara zaidi, tuzungumze walau mambo ambayo yanajiri huko kwenye kibiashara huko.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya, imekuwepo taarifa ambayo inaendelea kuwa mjadala kwelikweli kuhusiana na lile tukio ambalo lilitokea pale Tegeta la hivi karibuni la maafisa wa TRA kuvamiwa na watu na wakati wakitekeleza majukumu yao na kusababisha kifo cha afisa mmoja anaitwa Amani Kamguna Simbayao, ambaye yeye alifariki dunia kwenye lile tukio la wananchi kuamua kuwashambulia wakati wakiliblock gari ambalo walikuwa wakiwa na kesi nalo. Ilikuwa limekwepa kodi kwa mujibu wao. Sasa wakati wanafanya shughuli yao pale, wananchi wakadhani sio jambo la kawaida, wakaamua kuwashambulia na kusababisha kifo cha huyo mtu mmoja. Sasa maswali yamekuwa mengi kwelikweli kuhusiana na tukio hilo. Kama kwanza, ilikuwaje wakawa peke yao bila kuwa na vyombo vya ulinzi, nikiwa na maana ya askari? Watu wamekuwa wakihoji pia, lakini kumekuwa kuna maswali pia kuhusu muda wa utekelezaji wa tukio hilo na vitu vingine vingi. Lakini maswali hayo yamejibiwa na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Bwana Yusuf Mwenda, ambaye sasa ametangaza kuwa operesheni zote za kitengo cha FAST cha kudhibiti wakwepa kodi zitafanywa kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuanzia sasa. Sasa hatua hiyo imechukuliwa baada ya tukio hilo la kusikitisha la kuuawa kwa dereva wa TRA Amani Kamguna Simbayao aliyeshambuliwa na wananchi wakati wa utekelezaji wa majukumu yake katika eneo la Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam. Sasa akizungumza wakati wa kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Bwana Mwenda, amepongeza jeshi la polisi kwa kuwakamata washukiwa wote wa tukio hilo na amesisitiza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Amefafanua kuwa gari lililokuwa likifuatiliwa na marehemu na wenzake liliingizwa nchini kwa njia ya magendo bila kulipa kodi, na kodi hiyo ingeweza kuchangia maendeleo ya taifa. Sasa nikimnukuu anasema, ningependa mjue kwamba kazi wanayofanya watumishi wa TRA ni kwa niaba ya Watanzania wote. Marehemu Amani alijitahidi kuhakikisha kodi inakusanywa ili kuboresha maisha ya wananchi. Hatustahili kuona wafanyakazi wa TRA wakifanywa matendo kama haya. Wanastahili heshima kwa kazi yao kubwa, amesema Bwana Mwenda. Sasa amesisitiza kuwa wakati akizungumza pia amesisitiza kuwa taratibu za usimamizi wa kodi zikiwemo sheria za kodi za ndani na sheria za kiforodha za Afrika Mashariki zinatoa mamlaka ya kufanya doria, ukaguzi na ukamataji wa mali zinazohusiana na magendo bila kibali cha mahakama. Kazi aliyoifanya marehemu alisema ilikuwa halali na kisheria, lakini alipigwa kinyume cha sheria na baadhi ya watu waliovunja taratibu. Sasa Bwana Mwenda aliendelea kwa kusema kuwa TRA itaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kodi na mamlaka ya watumishi wake katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo lile swali lenu la kwamba walikuwa wakifanya wenyewe ni sheria ipi, sheria ipo na Bwana Mwenda amefafanua hapa vizuri kwamba zinawaruhusu kufanya doria mbalimbali na ukamataji huo kama walivyokuwa wanafanya pale. Sasa akizungumzia familia marehemu Bwana Mwenda pia ameahidi msaada wa kiuchumi na kijamii, ambapo amesema TRA itahakikisha mjane wa marehemu ambaye ni mjasiriamali anasaidiwa kupitia moja kwa moja mojawapo ya huduma zinazotolewa na mamlaka hiyo. Watoto wa marehemu pia watapewa bima ya afya ili kuhakikisha wanapata matibabu bila changamoto yoyote. Kwa hiyo lakini kuanzia sasa anasema watafanya hizo operesheni zote za kitengo chao hicho cha FAST cha kudhibiti wakwepa kodi, na watakuwa wakishirikiana na jeshi la polisi kuanzia sasa. Tukae na hiyo. Lakini maswali yenu kuhusiana na sheria ipi na waruhusu kufanya doria hizo, sheria ipo na kamishna Bwana Yusuf Mwenda, kamishna TRA, amefafanua vizuri kuhusiana na sheria ipi na waruhusu kufanya doria hizo.
Tuandikie maoni yako kupitia 0683802966 kwa yale ambayo umeyasikia hapa. Tutakuja kuyazungumza mengi zaidi pia kadiri muda wetu unavyo turuhusu kufanya hivyo, si ndio? Endelea pia kutuandikia kule kwenye mitandao ya kijamii, kule Facebook pia kule X, tuandikie pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live kabisa sasa. Unaweza kuandika maoni yako pale na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako vizuri sana bila shida yoyote, si ndio? Hiyo ndio ilikuwa kibiashara zaidi. Tukirudi itakuwa ni muda wa Lenzi. Tunayo mengi kweli kweli ya kuzungumza na wewe kwenye Lenzi. Endelea kukaa na sisi hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Ikifika saa 1 kamili pia kumbuka kuna habari za biashara, lakini pia ngenga za siasa zipo kwa ajili yako. Kaa hapo hapo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Kisa Daniel Samson Charles, wote wako hapa hadi saa 3 kamili za asubuhi.